Kuchege nikiripotia runinga ya KTN, kaunti ya Kiambu.
Kwa watu wengi, mtazamaji, ambao wamekatwa miguu au mikono, kupoteza kiungo cha mwili huandamana na changamoto zake, hasa namna ya kuishi maisha ya kawaida kama hapo awali. Kutoka kwa shambulio la fisi, mgonjwa kuumwa na nyoka na ugonjwa wa kisukari, na vile vile maisha ya waathiriwa huwa yenye maumivu, ustahamilivu na hatimaye ushindi. Kundi la jamii ya Wahindu limejitolea kuwapa viungo bandia ili kuwasaidia kujitegemea na kufanya shughuli zao wenyewe. Hii hapa taarifa ambayo imeandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Phoenix Oluoch.
Lea Mushiri ni mmoja kati ya wengi waliozaliwa kawaida, lakini kupoteza kiungo kimoja au zaidi kuliwapa mkondo mpya wa maisha. Visa vingi vya kukatwa kiungo cha mwili kutokana na ajali, hali ya kiafya, kasoro za kuzaliwa au hata kushambuliwa na wanyama kama fisi au nyoka.
In early teenage, 16 years, nilikuwa diagnosed with SLE. Since the journey imekuwa, it's not an easy journey. Kwa sasa ukue, sasa you are a lady, unafaa kukua sasa uko mrembo, but unakaa uko decolorized kwa skin, macho, vidole. Sasa inaku affect psychologically.
Hii fisi ilitupata tukiwa tunatoka kibarua zetu, sasa ndio ikatukula, ikanikula hivi. Sasa wenzangu walikufa.
Wao hukabiliana na mapungufu mbalimbali ambayo huathiri ustawi wao wa kimwili, kihisia na kijamii. Wamepambana na unyanyapaa na kukataliwa na familia wa karibu na jamii kwa ujumla.
Watoto hawatakangi kujua kama baba nini. Mtoto bora ushinde naye toka asubuhi mpaka jioni. Jioni anataka chakula, lunch time anataka chakula.
I'm a farmer. Now I cannot access my farm. I cannot even tend to my crops and so on. I'm just at home.
Most of our people do not access the facilities which are available. One, because they lack awareness. There is also economic aspect of it.
Hata hivyo, kutokana na gharama za juu za matibabu na gharama kubwa za viungo bandia, maisha huwa magumu kwao. Kulingana na Kenneth Meli kutoka National Prosthetics and Orthotists in Kenya, licha ya kuwa na wafanyikazi waliohitimu katika sekta hiyo nchini, hakuna fedha zilizotengwa na serikali ya kitaifa na za kaunti ili kutoa msaada wa kimsingi kwa watu wenye ulemavu.
Amongst the 47 counties, around 34 have got orthopedic technology departments with officers trained, and the only thing that is lacking and which is a concern to us is that there is basically no budget. When you go to some counties, there are very little budget.
Narayan Sewa Sansthan and Giants Group Twiga, shirika lisilo la serikali linalohusisha na kusaidia watu waliokatwa viungo vyao, limekuwa na mchango mkubwa katika kusaidia mamia na maelfu ya watu hao kwa kuwapa viungo bandia bila malipo ili kuwasaidia kujitegemea na kufanya shughuli zao wenyewe.
It's not affordable by most people who need it, because the ones which are commercially made here, they cost between 300,000 plus. There are still about 7,500 amputees requiring these limbs.